Hali gani msikilizaji mpendwa wa M popote pale ulipo, ni katika siku nyingine nzuri ambapo tunakutana katika kipindi hiki, kipindi kizuri kabisa, kipindi cha ushuhuda. Leo ni siku nyingine ambapo tunao ushuhuda mwingine mkubwa mkubwa kabisa, ushuhuda ambao hakika naamini utakwenda kukubariki sana na utaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ushuhuda wa leo unahusu maisha ya mtu ambaye alikuwa akiishi katika madeni makubwa sana sana, madeni ambayo yalipelekea mpaka yeye kufikia hatua ya kutaka kujiua. Alitaka kujiua kabisa kwa sababu ya madeni, baada ya kuwa amekopa ili aweze kujiinua. Lakini pamoja na yote hayo, neema ya Mungu iliweza kumshukia na badala ya kujiua akajikuta yupo kanisani, na hadi leo tunapozungumza ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa. Kwa hiyo anao ushuhuda mkubwa sana, ilikuwaje mpaka aweze kukopa hayo madeni na ilikuwaje mpaka yeye akaweza kufika kanisani. Yako mengi mengi mazuri ambayo utakwenda kuyasikia kupitia ushuhuda wa siku ya leo. Nikukaribishe sana, na pia kama ilivyo ada, unaweza ukamkaribisha ndugu jamaa na rafiki, mwambie kipindi cha ushuhuda kipo hewani ili aweze kuungana nasi hadi tamati. Langu jina ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikukaribishe sana sana kwenye kipindi hiki na tuweze kwenda wote hadi pale ambapo nitakuja nikuage. Niko na mgeni wangu hapa studio, sitaki kupoteza muda, moja kwa moja nimkaribishe aweze kutueleza kuhusu ushuhuda wake. Karibu sana msikilizaji, twende wote.
Mimi hapo mwanzo nilikuwa ni Muislamu na kwa jina langu la kuzaliwa nilikuwa nikiitwa Shabani Idi. Mimi nilikuwa ni mzaliwa wa Kigoma. Ndani ya kutoka Kigoma nikaja kutafuta maisha Mwanza, nikafikia Igombe. Igombe nimeendelea kuwepo pale, nikapata mwenzangu tukaishi naye, ambaye nilimpata huko. Na zaidi ya miaka 10 niko hapo Igombe.
Sawa.
Ndani sasa utafutaji wangu, basi nilivyokuwa katika hali ya utafutaji, unajua sisi watu tukokuwa pale nyuma kidogo ni kwamba huwezi kufanya kila kitu bila kushirikisha nguvu za giza. Sisi tulikuwa tukizitegemea sana nguvu za giza. Kwenda kwa waganga wa kienyeji ni jambo la kawaida. Unapokuwa na biashara zako, hata kama ni utegaji, lazima mpaka uende kwanza kwa Kalimanzira. Sisi tunaitaka wakina Kalimanzira, wale wajuaji wale, kwamba kufanyia mambo yako ndio ufanye biashara. Basi nimeendelea katika shughuli za namna hiyo, kweli zimechukulia muda mrefu. Niendelea kuwa na Kalimanzira kwa muda mrefu au waganga wa kienyeji, lakini ndugu mtangazaji, ni kwamba nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, kila ninachokipata kidogo na kwenda kwanza kwa mganga wa kienyeji. Basi kafikia stage moja nikafikia kwenda kumtafuta mganga wa nyumbani kutoka Kigoma. Akaniambia sasa kule sasa ndio mwisho wa maneno, kwa sababu kweli nilitoka kweli niko katika dhamira hiyo za waganga wa kienyeji. Tulikuwa tukiwaamini kwa sababu kwetu mtu kufuga majini jambo la kawaida. Unaona bwana. Unakuta
Na hapo kutafuta waganga wa kienyeji, yote hiyo ulikuwa unatafuta ni kwa ajili gani yani?
ya ni kwa ajili ya maisha ili nijikimu, nipate utajiri au nipate pesa nyingi.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa na kazi ya kuingia ziwani, nilikuwa nikiingia ziwani katika mambo ya uvuvi. Nimeanzia katika mambo ya uvuvi. Ndani ya uvuvi ule unaipotaka kwenda ziwani, unaenda kwa mganga na kwambia katafute kondoo, katafute hiyo kondoo kama ni dume, mnakuja mnamtengeneza, mkimaliza kumtengeneza anakuambia hizi nyama au damu tunaizika chini. Mambo mengi tu alikuwa anafanya. Ikafikia hatua akaniambia kwamba sasa nataka nikutengeneze mimi, ndio mwisho nilipata yule mganga wa kienyeji kutoka Kigoma. Akanipatia hirizi, zingine nikameza mbili, zingine nilikuwa natembea nazo kiunoni. Akaniambia kwamba nisiendi kwa mganga yoyote yule, nimtegemee yeye. Kila nitachokuwa nakifanya nimshirikishe yeye. Nikamwamini sana. Hata nipate shilingi 50,000 lazima aje kwanza zikagua ziangalie kwamba hizi zifanye kitu hiki. Unaona? Nimekwenda katika njia za namna hiyo mtangazaji, sikupata lolote. Maendeleo sikupata. Kilichokuja sasa kunikosti sana, nikaingia katika masuala ya ukopaji. Ama shirika ya Finca ya nani ya kwenda Pride nilianzia nikamaliza vizuri, nikawa nimeenda Finca. Kufika Finca nikawa nimekopa hela. Mara ya kwanza nilikopa 300,000 nikarejesha kwa uzuri, zilikuwa ni ndogo, nikaenda nikakopa 500,000. Ndani ya 500,000 nikampigia mganga, naye akawa ameshatoka Kigoma yuko hapa. Basi kwa ameshafika Igombe, mganga yule nikaenda nikamshirikisha, nikamwambia mganga, nimepata hela, nizitumie katika njia gani au unanisaidiaje?
Yule mganga akasema umepata shilingi ngapi? Akaniambia nimepata 500,000. Akaniambia nenda nichukulie shilingi 50,000 unipe zinazofanyia nikupatie dawa ili ukachanganya na zile pesa, kila biashara utayokuwa unaifanya itazidi kuendelea.
Aha, kwa hiyo ina maana ulivyochukua huo mkopo wa 500,000, wewe ulikuwa umelenga kufanyia nini labda?
Nilikuwa nimelenga kwamba niingie kwenye biashara ya kulangua dagaa, alafu pale nilikuwa na kimkahawa, ili zingine nimpatie mke wangu anaendeleza na mambo ya kimkahawa ili tupanue jinsi ya wigo wa kutafuta pesa na kupata rejesho. Basi yule mzee ambaye ni mganga ikabidi anishirikishe kwamba nimpe shilingi 50,000. Nikawa nimempa hiyo 50, akanitengenezea dawa, akasema nenda kaweka pale kwenye zile pesa, zile pesa utapokuwa unafanya biashara zitazidi kuongezeka. Basi akanisisitiza kwamba nakuachia dawa kuweka kwa zile pesa, alafu asifanye kwa mganga mwingine, utapokuwa umepata shida ukaenda kwa yule mganga, nitegemee mimi, na ukienda sehemu yoyote ile ni kwamba maisha yako yatakuwa hatarini, hutaishi. Basi kwa sababu tumekaa naye muda mrefu na nilikuwa siendi kwa kule mimi peke yangu, tulikuwa na wengine ambao tulikuwa tunamfuata mganga. Nikamtegemea yule mganga, akawa amesafiri kurudi Kigoma. Kaniambia uendelee na biashara, hakuna shida, litakuwa linafanyika, nitakuwa nanipigia simu. Nikakubaliana. Yule mganga akawa ameondoka na hizo shilingi 50,000, 400,000 zikabakia. Ndani ya siku mbili ameondoka. Nataka niende Mwaroni nikafanya biashara, kununua dagaa nikaushe, na kwenda kuangalia ile pesa, na kuta ile pesa hamna,
Pesa yote imetoweka.
imetoweka, haipo. Nikajifikiria sana, ndugu mtangazaji, nikaona sasa maisha mimi nitaendeshaje? Mganga amechukua shilingi 50,000, iliyokuwa imebakia ndio hiyo haipo, na ni mkopo wa watu, sijarejesha, nitarejeshaje mimi? Basi
Na hapo kitu cha kwanza kabisa ambacho ulifikiria kuhusiana na kupotea hiyo hela ilikuwa ni kitu gani? Uliwaza kwamba pengine nani kazichukua?
nilivyojifikiria sana haraka haraka, niwazia nimeibiwa, nikaanza kumuuliza mwanamke, akasema mimi sijachukua hela. Lakini wazo likaja kwamba hizi hela zimekwenda na ile dawa yule mganga aliyonipa. Nikaanza kujifikiria sana. Sasa mganga mbona nimekaa naye kwa muda mrefu, ama mambo nilikuwa bado sijayaona natokea, japo nilikuwa naona kwamba japo ananitengenezea kipato changu hakiendi sana, imekuwaje? Kawazia sana. Basi jibu likapatikana ndani ya ushauri, mimi na mke wangu, asema bwana hakuna shida, naona na nea mambo ya giza, kwa sababu mke wangu alikuwa ameshapata wokovu kabla ya mimi. Alikuwa na sali, alikuwa ameshampokea Yesu. Akasema lakini haya mambo waga nakwambiaga kila siku, hakuna mtu kumtegemea mwanadamu kwamba tutapatamo kitu. Sasa tutafanyaje? Ndugu mtangazaji, niliingiwa na hofu sana.
Ulisubutu kumuuliza mganga?
Mganga nilimuuliza, nilivyompigia simu hakupokea simu. Ikawa inaita hakupokea simu. Basi siku yake ya pili nikamuuliza, nikawa nimepiga simu akaipokea, nikamwambia aliyonitokea. Akanambia hapana, wewe ndio umeibiwa, sio kuzungumza kwamba zimepotea au umekosea mambo niliyokuambia. Akasema lipi sasa nilikosea, kwa sababu nilikuwa bado sijaanza hata biashara. Sasa nimeenda kuangalia ile hela nimekuta imeondoka. Oh, huenda umeenda kwa waganga wengine. Akaanza kuniharasi sana, kama vile ananikarapikia sana. Basi nikakaa ndani. Na hapo mwanaume katika mji akosi videni vidogo vidogo vilikuwa vinanikabili vile pale kwenye mji, kwa sababu mimi ni baba wa familia, na hiyo nilikuwa nimeileta ili nijikimu na kutafuta maisha vile vile. Basi nikajiuliza kwamba tarehe ya kumarejesho nitatoa wapi hela? Na wale watu wanaoenda, mama alienda dukani au nilienda dukani nikakopa, watu wanataka hela, napozunguka madeni yakanibana. Ndugu mtangazaji, nikawa ni mtu wa nyumbani. Maamuzi nikashindwa nifanye namna gani. Nikawa ni mtu wa kulala, nikawa ni mtu wa kushinda ndani, nikisikia hata mtu anapiga hodi nyumbani kwangu najificha ndani. Nilikuwa sio mtu wa kuonekana nje. Hofu ikazidi. Maamuzi, mtoto nasikia analia nje, hauna hata kikombe cha chai cha kumpa, huna hata shilingi 100 kumnunulia chai mtoto au andazi ili anani. Na familia wengine wanasoma, wanatoka shule, unakuta unashinda pale njaa. Kaingiwa na hofu. Nikasema nini sasa? Sikuona msaada wote ule.
Ulikuwa na watoto wangapi ambao wanasoma?
Na watoto, na mtoto yuko kidato cha pili, mwingine yuko darasa la 7, wengine wanaendelea na madarasa madogo madogo. Naona wengine wameshakuwa na miji yao. Nikawa nimeumia ndugu mtangazaji.
Nikaamua kwamba siku moja nikanunue sumu, dawa ya panya ile ninywe nijiondoe duniani. Basi mwanamke akaingiwa na hofu, najua mtu ameshampokea Mungu. Akawa ni mtu wa kukaa pale nyumbani kwa kunilinda. Nashinda ndani, mtu akipiga hodi anamwambia kwamba huyu mtu hayupo, alisafiri, lakini nimo ndani. Hofu imeingia. Ni mtu alikuwa anapenda kuweka kwenye radio. Siku moja nikamsikia mhubiri anasema anamtegemea mwanadamu amelaniwa. Alipambanua sana mambo mengi. Mwanamke akawa anasikiliza pale na mimi nikawa nasikia. Basi wazo likaja kwamba mimi nimtegemea mwanadamu, haya ndio yananitokea, nifanyeje? Basi nikawa na mawazo mengi. Mbele kumebakia siku 10 nipate niende nichukue marejesho, nitayatoa wapi? Na kawaida ya finka ukikosa hela wanakuja kufilisi kilichopo nyumbani. Nasema sasa mimi maamuzi kabla ya tarehe hazijafika, ninaandaa mimi nikajiondoe duniani. Ili waje wakute basi nimesha sipo, ili wasisumbui familia itakuwa imebaki. Kweli nikalipanga hilo moyoni mwangu kwamba nikajinyonge, basi finka ikifika ikuta nimeshakufa, basi kuna ile kuzungumza kwamba mtu akifa na mkopo nasamehewa. Ndio wazo langu nilikuwa nalo. Nikapanga, ilikuwa siku ya Jumamosi, hiyo siku nikairisha. Ilikuwa siku ya Jumapili, nikapanga sasa nimeondoka na siku 2 sijala. Ndugu mtangazaji, nyumbani kwangu jiko halichemki, watoto kiniangalia mpaka majirani nasema pale kuna nini. Kabidi Jumapili nikaamka saa 10 ya usiku. Nitoka kama nje, kama nakwenda kujisaidia nje, nikawa nimeondoka mazima. Kaondoka na zana zangu za kwenda kusema popote pale nitapoona kwamba kuna mtu anaonifaa na kwenda kujiangika nijimalize. Lakini Jumamosi nilisikiliza mhubiri, mtangazaji anatangaza kwamba ukitaka kuja kupitia njia fulani, upitie sehemu fulani, kwa sipafahamu. Nikaenda nikafika sehemu moja kuna mawe mengi. Nikasema nianzie hapa. Roho haikunipatia kwamba namna gani, kazidi kusonga mbele. Nikaja mbele, ukifika Igombe kuna sehemu kuna msitu wa Roma, nikasema hapa ndio pazuri, ndio kuna miti. Nikasema acha niingie kwenye kichaka ili nijimalize. Ilikuwa imeshakuwa saa 11. Roho ikaniambia bwana, kumeshakucha, watu watakuona. Nikasonga kuja mbele. Sikukata tamaa, nina njaa, lakini njaa nikasikia kwamba haimo. Nilielekea nikashtukia nimeshafika airport. Airport nakuja kumeshapambazuka kwa mguu. Kiniangalia nimechoka kwa kweli, niko vibaya. Kitu nilichokuwa nacho mimi nilikuwa na hizo zana, nilipofika airport nikaziacha kamba, nikabaki na hirizi nilizokuwa nazo. Zingine nimevaa kiunoni, zingine nilimeza. Lakini namshukuru Mungu. Nikafika hapo Pasiansi, nikaanza kuuliza. Nilikuja na simu ya mwanamke, nikampigia mtangazaji alikuwa kwenye kipindi, kwa sababu nilikuwa nimeshachukua namba zake. Akanambia bwana, tangulia kama unaenda, ukifika hapo chukua hiyo barabara ya lami. Akanisaidia, mtangazaji alikuwa kwenye studio hapo. Nikaja nikafika kwenye kituo cha mafuta, nikasema nimefika, nikasikia watu wanaabudu pale kanisani, nimeshaingia. Nikajiuliza, niliambiwa nikivua hizi hirizi ndio mwisho wangu, nitakufa. Sasa nako kwenda kwenyewe nikataa kujinyonga kwa nakuja kufia hapa. Roho ikaniambia afadhali ukafie kanisani. Ikabidi nikafika kwenye geti pale, wakanifungulia, wakaniona kama ni mtu wa maajabu wale walinzi wa pale. Wakaniambia ni mara yako ya kwanza kusali hapa? Nikasema ni kweli. Una nini? Nikasema sina chochote kile, lakini na zile zana za uganga ninazo. Kazificha, zingine ziko kiunoni, zingine zimo tumboni. Unaona? Wakaniambia kwamba jina lako ni nani? Wakaandika, wakanikagua kagua, uzuri wa bahati hawakuziona zile hirizi. Ikabidi nikaenda mlangoni. Nilipofika mlangoni, kama nilikuwa nimevutwa na kitu fulani cha sumaku, nikasikia mwili wote kama vile unasisimuka, kama vile unataka kuwaka moto. Msaidizi alikuwa pale mlangoni, kwa bado sijaelewa kwamba hata kanisa kuna kuwepo na wasaidizi namna gani. Wakawa wamenipokea wakaniingiza mle kanisani. Nilivyoenda kukaa nikakuta mhubiri anahubiri. Kweli sikutaka kufuatia ni mahubiri gani, lakini nilikuwa nasikia mwili unawaka moto. Nikasema hapa sasa ndio siku yangu ya kufa sasa. Sasa neno moja likaja likasema, lakini si umeingia kanisani, usije ukafa na hivi vitu vikabidhi. Ikabidi mhubiri baada na hubiri, nikamtafuta mtumishi nilikuwa namuona anapita pita pale. Nikasema nisaidie. Nikawa nimemuita. Nikasema nilikuwa simtambui lakini nimuita, lakini kwa sasa hivi kwa sababu nasali pale namfahamu. Ndio nikamwambia habari zangu. Nikazunguka naye kule nyuma, akanitoa nje. Nikamwambia mganga alinipatia hizi hirizi, zingine nilizimeza kwamba nikizivua nikizitoa kwenye mwili wangu nitakufa. Sasa mimi maamuzi yangu alikuwa ni ya kufa. Nimeangalia kufia kule, sijui Mungu ndiye amenileta hapa, nimekuja kufia kwenye mikononi mwa watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu siwafahamu kwamba mimi nilikotoka, mimi nilizaliwa katika Uislamu, mpaka sasa niko bado ni Muislamu. Naomba mnisaidie. Basi akasema tuangalie, nikatoa zile nani nilizokuwa nazo hirizi, basi nikawakabidhi.
Ndani ya kuwakabidhi wakasema huwezi ukafa. Nakumbuka wanipatia moyo sana, sema hapa ndio umefika kwenye usalama, wala usiwe na hofu. Ndugu mtangazaji, kajiweka mikononi mwa Mungu, nikasema ndio siku yangu ya kufa, kwa sababu nisikia mabadiliko ya mwili. Butoni akainua mikono akasema acha tukuombe Mungu akusaidie, wala usiwe na hofu. Wakaniombea mle ndani wakiwa watumishi kama watatu hivi. Wakachukua zile azima, zile hirizi, wakasema twende kanisani. Sema huwezi ukafa. Nikaenda nikakaa kule kanisani. Nilivyokaa kanisani, zile hirizi nilizokuwa nazo akampelekea mchungaji kwa muda mwafaka. Mchungaji nakumbuka alikuwa ni Filipo, akawaambia mrudishieni hizo hirizi zake, hawezi kufa. Basi nimetoka kule kwa usalama, nilivyoona amerudishia nikawa na hofu. Nikasema amezirudisha mikononi mwangu, huenda na mchungaji zimemshinda katika nilivyokuwa najifikiri. Ananirudishia kwamba nizishike tena nitakufa. Wakanirudishia, sema baadaye watakuita. Nikawa kanisani pale. Nikasema nitakufa kama zimerudi kwangu. Nilikuwa nimeshasema kwamba nimepata uzima. Mchungaji amehubiri, amehubiri, alivyomaliza mahubiri, baadaye mchungaji akaniita na zile hirizi zangu, akasema tuone hicho kitu ulicho nacho. Nikampa hirizi mbili. Akanipa hirizi mbili, nikamshukuru Mungu, nikasema hapa naona basi uponyaji upo. Kaniuliza ilienda vipi? Nikamwambia mimi nilikuwa na mganga, nilikuwa nikimtegemea kama vile Mungu wangu. Sasa mganga nimeenda kukopa hela Pride Finka. Ndani ya kutoka Finka nimemkabidhi, nikamwambia nimekopa zile hela Finka. Akachukua shilingi 50,000, kanipa shilingi, kanipatia madawa pale, nikabaki nayo, nikaweka kwa zile pesa, zile pesa ziliondoka. Sasa muda wa kurejesha umefika, sina hata shilingi. Na nilikuwa na videni vingine vidogo vidogo. Sasa nimeona kwamba mimi muda wa kwenda kurejesha ile rejesho mradi sina, afadhali nikajiue kwa sababu nilikuwa sina msaada mwingine. Sema hauwezi ukafa na hauwezi ukawa unazurika lolote lile, bali umefika kwenye uponyaji. Hapa ndio kwenye uponyaji. Mchungaji Filipo akaitisha wembe, na alikuwa ameniambia mganga usimpatie yoyote yule, na asije akashika hirizi hii, akiigusa wewe mwenyewe umekufa. Mchungaji alivyoitisha wembe akasema humo ndani mna mchanga au mna majivu ndiye alikuwekea, ulikuwa na shino na yabeba, acha tukuonyeshe. Ndugu mtangazaji alivyoshika wembe, nilisema sasa hapa nafia hapa, kwa sababu alinipatia maagizo na maagano kwamba pasifanye mtu wa kuigusa. Sasa naipasua nikiwa naona, basi ndiye ananiua sasa. Filipo akachukua ile hirizi akapasua ya kwanza, akakunguta vizuri kanisani, kanisa likiwa limejaa, kilichotoka mkweni kama vile mlikuwa na majivu. Akachukua na nyingine akapasulia pale kanisani. Sema alikuwa amekubebesha uchafu, hamna kitu. Ulikuwa umebeba tu pepo la uchafu, unaitwa kwamba ni uchafu. Hakuna mtu mzima mwenye akili zake anabeba haya. Umepata uponyaji, hauwezi kufa tena. Anaoniambia ni kwamba inapita, lakini hajanijenga, hajanibariki. Nasema hata nikitoka hapa mimi naona kwamba maisha yangu nitaenda wapi, nimalizikie wapi, niishie wapi, kwa sababu nyumbani nimeacha lolote lile sina. Unaona? Watoto nimeacha hawana chochote kile, na nimetoka wajui niko wapi. Ananipa ule nani hii nguvu kwamba mimi niende nyumbani hakuna shida na nini, lakini hofu bado imo. Mtumishi wa Mungu Filipo akaniinulia mikono, wakaniombea kanisa zima, kweli nikaona kweli wana maombi mazito juu yangu mimi. Basi nimekaa hapo, ibada ikawa imeisha, wameweza kuniombea. Mchungaji akawa ameniambia kwamba wakati wa kuondoka usiondoke bila kuonana na mimi. Basi kamshukuru Mungu, akasema niache niangalie kinachoendelea. Ibada ikaisha, watu wakanisalimia, wakasema umechukua jambo sahihi, huwezi ukafa. Kila mtu ananipongeza, kila mtu ananipongeza. Ndugu mtangazaji, anakuja kunipongeza au kunipatia mkono wa pole, ananipatia 1000, kunipatia 2000. Kuna wengine mpaka wamefikia shilingi 5000. Kawa nawazia kwamba kumbe Mungu yuko hapa. Lakini hofu ninayo kubwa kwamba nitarudi nyumbani nitakufa tu, kuna zingine bado nimezimeza. Unaona? Zimo tumboni. Zitatokaje? Basi nikaingia kwa mchungaji, mchungaji akawa ameniita ofisini kwake, nikaingia, akanambia una nauli? Nikasema sina nauli. Kweli bila kujificha naona nipatie kama shilingi 10,000. Akasema nenda unahudhuria ibada. Akaniwekea mikono mizito. Kaniombea, sema Mungu tunamweka mikononi mwako huyu. Huyu alikuwa amezungumza kwamba akili mtu akishika hizi hirizi ndiye atakufa. Basi Mungu muone, badala yeye kutangulia huyu, yeye atangulie. Kwa maombi mazito sana, nasikia kweli yanapenya. Hakuna mtu aliukimbilia wewe ataaibika. Kweli alizungumza maneno mazito sana katika maombi. Basi akanambia nenda. Nilivyotoka pale ofisini, nataka nijiandae, azima moja ikatoka tumboni, kadondoka hirizi hiyo.
Ilizi.
Nasema huenda uponyaji naanza kuupata. Karudi tena, kuna kijana pale nikamuonyesha, sema hii yote ni takataka hii. Unaona?
Nilikuwa waonaona pale wanafanya kazi, nikamwonyesha nikasema lazima nyingine hilizi hapa nyingine. Sema hivi ni vya kupotezea mbali, tupa, havina faida hivi, unasikia baba. Basi nikamshukuru Mungu. Nilitoka pale kama na shilingi 20,000 na siku ya kwanza. Wakanihamasisha kwamba usikose vipindi, usikose kuna kuja kwenye ibada, Mungu yuko hapa. Basi karudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta watoto wamejikunja pale nyumbani. Kwa kweli nimshukuru Mungu, nilipitia mboga, nikapitia unga, watu wakala wakaniuliza ulikuwa wapi? Kasema nilikuwa nimeenda huko. Mwanamke hakuamini. Lakini matendo makuu niliyoona kwa neema, sikumwambia jambo lolote lile, nilikaa zangu kimya kwanza. Alishukuru sana kusikia kwamba nimetoka kanisani. Kaingia ndani kamuomba Mungu sana, kwa sababu ilikuwa ndio kilio chake. Lakini ndugu mtangazaji, hofu ilikuwepo, sikupata kupatikana nje kwa sababu nilikuwa na videni. Ninawazia kwamba naoniona tu nikuja nyumbani, wengine wakuta mnapishana, walikuwepo fulani hapo wanataka hela zao. Sina hata shilingi ndani. Basi kafika kipindi cha siku ya ibada nikawa nimerudi. Ndugu mtumishi, mtangazaji, nikaanza kumuona Mungu kwa njia tofauti. Tangia nazaliwa, nilivyotoka siku hiyo natoka ibadani, wakanichangia zaidi ya shilingi 10,000 na mchungaji kaniita ofisini akanambia kwamba unadaiwa shilingi ngapi? Nikamwambia hali halisi kwamba bwana, mimi nadaiwa rejesho la shilingi 500,000. Akanambia na kila rejesho la shilingi ngapi? Nikamwambia kwenye 110,000. Asema utatuambia siku ya kurejesha. Tutaiambia kanisa, utaniambia mimi, wala kuzungumza kwamba utaiambia kanisa, niambia utaniambia. Namshukuru Mungu ndugu mtangazaji, ndani kama ya siku 4 hivi rejesho nataka kufika, nikampigia simu mchungaji. Nilikuja mimi mwenyewe tukaonana naye. Akasema hamna shida. Ndani humo kanisani nikapata wapendwa wakajitolea kunipata shilingi 50,000. Sema utakwenda ongezee kwenye rejesho. Nikaenda kwa mchungaji kanipa shilingi 60,000. Sema peleka wapelekee, utaibika hata siku moja. Kaanza kumshukuru Mungu, nikasema kumbe kuna Mungu. Nikatafakari huku nyuma nilikokuwa, lakini sikupata msaada. Waliniona kwamba vile sijui ni kitu gani tamu, hakuna mtu akufika kuja kuniuliza kwamba inakuwaje. Hakuna mtu akuja kunifikia kwamba niangalie hali yangu inaendeleaje. Ilikuwa ni mimi tu. Familia imeshatengwa tu, ikipita barabarani pale inakuwa kama vile sijui waniangalia kama vile kituko tu kinapita. Nikapeleka rejesho, nikamshukuru Mungu. Wana kikundi walikuwa wameshazungumza kwamba tunakwenda kufilisi vya ndani vyote, haijifanye kwamba amekopa na nini, na hivyo amekimbilia kwa neema, tutaona kama watamsaidia nini. Ilikuwa ni gumzo kwenye mtaa wangu mimi, lakini nikamshukuru Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Sikujua kwamba watanimaliza, nikawa najiuliza huenda wamenilipia leo, mwezi unaokuja nitafanya namna gani? Ndugu, nikawa na nguvu, sijui nguvu nizitoa namna gani, nizipata namna gani. Nilikuwa natoka Igombe kwa mguu, hakuna ibada, yani hata kama nimelala nasikia kwamba kuna kitu kinagonga kengele moyoni mwangu kwamba naenda kwenye ibada. Nimeendelea hivyo, nimekaa na mawazo, akaniambia usiwe na mawazo, nikajisikia kwanza kupata faraja. Nilikuwa nalala njaa, watoto wanashinda njaa, lakini nikiondoka nyumbani nina unga, nina mboga, mpaka watoto wanashangaa, umeenda wapi babu, unazitoa wapi hela?
Na wakati huo sasa ulikuwa na mawasiliano yoyote bado na yule mganga ambaye ndio ulikuwa unamtegemea sana?
Ndio ya ni kwamba nikirudi nyuma hapo, nimeenda haraka haraka kwamba ndani ya kama wiki moja lile mchungaji alionambia kwamba anaugusonda kidole kama umemkimbilia Mungu wa kweli hata kufa hutakufa, yeye ndiye atakufa. Kweli ndani ya siku kama 4 hivi